Chapewa. Tukirejea hapa Dar es Salaam kunako michezo ya gofu, tunaambia Balozi Salehe Tambwe ameibuka mshindi wa jumla katika michuano ya gofu iliyofanyika mwishoni mwa juma hili katika viunga vya klabu ya Lugalo na kushirikisha zaidi ya wachezaji 130 wa madaraja tofauti kulingana na divisheni za ushiriki kwenye mchezo huo. Kwa upande wa wachezaji wa daraja la wenye muda mrefu katika mchezo huo, yani senior golfers, mshindi wa kwanza alikuwa Joseph Tairo na mshindi wa pili akiibuka mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara, ambao wote hao walifanikiwa kumaliza mizunguko yote ya viwanja 18 katika klabu hiyo na wakimaliza kwa alama za juu. Kwa upande wa wanawake, mshindi wa kwanza alikuwa ni Victoria Elias akifuatiwa na Sarah Dennis pamoja na B Amina, yeye akishika nafasi ya tatu. Lakini pia zawadi hizo zilikwenda kwa washindi katika daraja la chipukizi, yani junior golfers, ambao wamekuwa wakishiriki katika michuano hiyo. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi tuzo hizo kwa washindi katika mashindano hayo yaliyodhaminiwa na Benki ya Biashara ya Afrika, mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa jukwaa la wakurugenzi wa makampuni na taasisi nchini Ali Mufuruki amesema licha ya kuwapongeza washindi, aliwashukuru wadhamini wa mashindano hayo walioandaa mashindano hayo na kuwasihi wengine kujitokeza kwa lengo la kuendeleza.
The first ever golf club to be built by Africans in Tanzania, but to also open it to all who want to become members, including ordinary citizens and even foreigners, which is quite unusual. I thank the leadership of TPDF Lugalo for their generosity, for their hospitality, and for the friendship that they have extended to the communities around here. Thank you very much.
And to add some more facilities so that when you come here, you come with your family. When you play golf, the children are playing somewhere, the wife is attending a certain salon, those kind of things. So that you don't think of what is happening at home. Once you are here, you are here, you are getting every facility you need.